Actually wazazi wanajuana, walikuwa wamelipa mahari, so harusi ilikuwa after nimetoka Gulf.
Mlikuwa mmeplan mtafanya harusi?
Nikisharudi sasa.
Oh.
Hello wanangu nguvu, wanangu badi, watu wanajua kazi nafanya amazing zaidi mazee. Nashukuru sana kwa support yenu bana, bila nyese singeweza kufika sehemu ambayo nimefika. Alafu naifanya jinsi mtamu. By the way, msifikiri hii channel ni yangu tafadhali. Mke wangu kweli amesema kweli yeye ameona maisha ambayo watu wengi sana wako nje ya nchi wanapitia. Yeye mwenyewe akiwa mmoja wao anapambana kutafuta hela, kutafuta riziki, na ndio hivyo mtu anakuja kumchukua hela zake. Kando na hivyo, just imagine unapata mtu ambaye anafanya kazi pia anachitiwa kule nje. Ni kitu ambacho kwa kweli mimi kinamuuma sana na mimi mwenyewe kinaniuma sana kwa kweli. Aliposema yeye mwenyewe amejitolea kufanya kazi hii, na mimi nikasema ah, mbona fresh tu, I have to support her in a way, na yeye mambo yaendelee vizuri, na ni vizuri aweze kujiboga. Ni mwanamke ambaye ni mrembo, so you just be seeing cuteness in our channel on Tiana Dee. Tiana ambayo ni Tiana na D ambayo iko na D double E, angalau mambo yawe vizuri, na ni mwanamke ambaye atakuwa anafanyia kazi nzuri because yeye mwenyewe anajua maisha vile maisha yalivyo magumu kule nje, vile alivyopambana. Yeye mwenyewe ametoka Saudia, kazi ameifanya kwa muda miaka 2 na miezi kadhaa, so ni kitu ambacho anajua vizuri. So ni vizuri mpe muda jiongee na atuambie ni kitu gani ambacho kimetuleta hapa airport. Ni kweli?
Okay. Hello guys, so it's your girl Dee, and as you see I'm here with my lovely husband, and the way amewambia ni hivyo. I will be here to help you guys because I know everything that is happening out there, like uko hizo nchi.
Yeah.
Because I was there, like I know vile watu wanapitia, so I'm here to help you guys and you will count on me. Trust me, and in just give me your 100% trust. I will be helping you, like nitakuwa nawasaidia. So
I know she's so nervous in a way, but I believe atazoea. Ni mtu ambaye akisha kidogo anapenda kizungu mingi kwa sababu yeye Kiswahili amchanganya kidogo kwanza wakati ambapo akishakuwa na wasiwasi wa kamera. But I believe as time goes by atazoea kila kitu na umevyo unavyomuona mambo itakuwa vizuri. So tuelezee baby, ni kitu gani ambacho kimetuleta hapa airport?
Okay, Today we are here.
Shika kamera.
There is a girl who is coming today. Alikuwa ameniambia anakuja leo, so nimemkujia. Like we love to hear a side of story. So I know that nitamsaidia. Yeah, we will talk 1 2 3. So just be ready for it and yeah, thank you.
Yeah, so anataka huyo mpenzi huyo mwanamke ambaye anakuja anataka kujua kama mpenzi wake anamcheat ama kweli yako loyal kabisa, because unajua ni vizuri uishi na mtu ambaye unajua yuko loyal kabisa. So alituambia yuko karibu kufika, so tunamsubiri. But for now mimi sitakuwepo kwenye kamera because unajua ni channel yake, so namwachia kila kitu aweze kuongea vizuri na mambo yote yawe fresh barida. For now tusubiri subiri tuone vile itakuwa, because unajua furaha yangu ni kuhakikisha kuwa kila kitu kiko fresh barida, hata kwa channel ya mpenzi mwenyewe Tiana Dee, mambo ya fresh fresh kabisa.
Hello, hello, hello guys, it's your girl Dee. So as vile nilikuwa nimewaambia, nilikuwa nimekujia huyo msichana. Kuna msichana alini text TikTok akaniambia anakuja leo. So alikuwa anataka nimfanyie loyalty test na alikuwa amenipigia simu like ako clearance, so like akanitumia picha, so I know her na I think she's supposed to be here cause alikuwa anafanya clearance. So like tutamungoja tu, akitokea huko nitamuona, akitokea huko nitamuona kwa sababu alikuwa amenitumia picha, so I know her. Tumsubiri subiri akuje. Yeah, tumungoje ngoje akuje. Na nini na anamalizia, I think anamalizia malizia. Anamalizia malizia. Nitamuona tu akitokea. I think she's here. As you can see, namuona ndo anatokea. Tunaweza songa songa.
Hata ndo namuona, ndo huyu tatu ndo anawasili. Our visitor is here. Hey, ni wewe?
Hey. Eh, hi.
Hi. Ukoaje?
Niko poa.
Oh, ndo umefika?
Eh.
Oh, so unanijua, so vile unanijua like ndo sasa ndo Tiana.
Eh. Oh, mi naitwa Charity.
Oh.
Mm.
Na umekawia, unajua nimekungoja ngoja, ulikuwa unafanya nini huko?
Eh, ni delay tu kidogo.
Oh, ni sawa. So, twendende.
Mm.
Twendende.
Eh.
Uniambie mambo vipi?
Mambo iko poa, labda ya huku huku ndo kufika.
Oh.
Mm.
Huku kuko poa as you can see.
Mm-hmm.
Kuko poa kabisa. So, nilikuwa na kuuliza like how is Saudi?
So day iko imekuwa ngumu, lakini ni kung'ang'ana. Mm.
Oh, twendende hivi tutoke tusimame pale hivyo mbele.
Oh, ni sawa.
Tusimame huko hivyo tuache kuweka inaitwa tuache kuweka jam. Ah, okay. Tunaweza simama?
Okay.
Tusimame hapa.
Mm-hmm.
So unielezee how is life, like life ikoaje?
Life imekuwa ngumu, kulala late, kuamka ni mapema, lazima ushughulike. Juu nimeacha mtoto nyumbani.
Oh. Oh.
Eh.
So na where is your boyfriend right now? Boyfriend yako ako wapi bwana?
Actually si boyfriend ni bwana, amechelewa mahali kidogo atafika.
Oh, so ulikuwa umeacha mtoto? Yaani that ulikuwa umeacha mtoto?
Mm.
Ulikuwa umemwachia yeye ama?
Actually ni maisha ilikuwa ngumu, sisi wote hatukuwa na kazi. Sasa rafiki yangu akaniambia kuna hii agency inapeleka watu Saudia bure, ndio sasa akaniunganisha nayo, nikaongea na mume wangu. Na alafu tulikuwa na mtoto alikuwa 8 years, 8 months. Sasa tukaongea, akakubali kubaki naye. Sasa mimi nikaenda Saudia kuwaso kidogo.
Oh. Ni sawa, like so that's how vile uliamua kuenda. So that's how uliamua kuenda ukamwacha. Hukuogopa like unaachaje mwanaume wako unaenda, ama hiyo ikukupea stress? Hiyo ikukupea kabisa stress?
Hey, lakini unajua shida ikikupiga vizuri, saa zingine unaibidi tu uamue ndio uchange maisha.
Oh, naelewa like so haukukuwa na stress vile unaacha mtoto mdogo, vile ulikuwa unaacha mtoto mdogo, hukukuwa na stress yoyote?
Actually as a mother, unakuwa na hiyo fear atakuwa aje, lakini inabidi uende ukamtafutie.
Oh, ni sawa, like ni sawa. So nini like me okay, what I can ask you, like ulikuwa unamtrust? Unajua before tupatane na yeye ni lazima nikuulize, ulikuwa unamtrust ama?
Actually huwezi kosa kutrust mtu mnaishi na yeye juu if there is no trust, kuna need ya kukaa hapo kweli?
Okay, sasa nikuulize, mlikuwa mmedate for how long? Like mlikuwa mmekaa naye how long before uende Gulf? Because you have stayed there. Umekaa how long by the way Gulf?
2 years.
Okay, 2 years. So mmedate how long? Vile mlikuwa mmekaa how long ndo mpate mtoi? Like how many years mmedate?
Tulikaa na yeye miaka 2, alafu mwaka wa 3 ndo tukabarikiwa na mtoto.
Oh, mtoto ni dem mama.
Ni boy.
Acha tu ni boy. Okay, so no problem. So it's okay. So unasikiaje kufika Kenya?
I'm so happy at least I'm going to see them today.
I know, I understand very well. Like najua hiyo feeling. So nikikuuliza like mlikuwa wazazi wamejua you are married, yani mlikuwa mmefanya harusi or it was a relationship or it was a mlikuwa mmefanya harusi mkoana, wazazi akalipa mahari ama vipi?
Actually wazazi wanajuana, walikuwa wamelipa mahari, so harusi ilikuwa after nimetoka Gulf.
Ulikuwa mmeplan mtafanya harusi?
Nikisharudi sasa.
Oh. So like huyo mume wako anafanya kazi gani?
Kwa sahii anafanya kazi ya security.
Oh. Na ukienda alikuwa na kazi ama?
Alikuwa kwa ile kazi ya pata potea.
Oh. So that's why you decided to go, ulikaamua tu wacha mimi nitoke?
You know, lazima mmoja decide to change the situation. Hamwezi kaa place moja tu kila wakati.
Oh, okay. So na alikuwa anatoka wapi juu? Ni kama hata anakawia sana.
Nimempigia simu akasema ako kwa jam atakam.
Oh, okay. So wewe unampenda?
Nampenda sana.
So yani you believe him, yani unamwamini kabisa 100%.
Tunaweza sema 90%.
90%, mbona 90%? Mbona 90%? Mbona isikuwa 120, 130?
Lakini si unajua wanaume huwezi waelewa kabisa.
Lakini si wote wanafanana, si wote wanafanana my dear. So wengine wazuri.
Mmoja mmoja yule.
Sasa maybe tunaweza jua pia wako ni mzuri.
Okay. Haina shida.
So like mi naweza tamani hata natamani kumuona, si hata unangoja kumuona sana.
Sana.
Umemiss na mtoi?
Kabisa. Kwanza huyo we. Nimemiss kabisa, tamani kumuona.
Oh, I think there is something that sijakuuliza. Na vile ulienda uliacha mtoi wapi?
Oh, nilimwacha na babake lakini kwa sababu kazi haikukuwa stable, yeye akaamua akampeleka kwa shosho yake.
Oh, so mnaongeaga na mtoi kila siku, mna communicate like unamuona na mnaongeaga na huyo mume wako every time, every time. Mnaongea, mna communicate kila siku, mna make sure mme communicate ama?
Oh, kuna wakati okay, tulikuwa tuna communicate hapo awali kila siku, ikafika time akaanza kusema oh, I'm busy, simu yangu ilipotea, akakuja nikamsaidia akapata simu ingine, lakini kuongea ikakuwa hafifu sana.
Oh. Sasa nikikuuliza like how was your relationship? Mlikuwa mna na malavidavidavi ama mlikuwa mnashinda mmekosana ama ilikuwa vipi?
Ilikuwa na madavidavi, lakini kukosana tu ni kawaida.
Okay, what can you say about long distance relationship? Vile umekaa huko yako mbali, imekuwa vipi ama unaona kuna challenges gani?
Challenges ni mingi juu hamuongei kila wakati, wakati unamhitaji hayuko hapo, unammiss, huwezi mpata.
Okay, sasa hujanijibu hapo kwa mtoi, ulikuwa una communicate na mtoi juu alipelekwa home, ulikuwa una communicate na yeye ama?
Ni mara moja moja babake akienda huko juu mama mzazi hana smartphone.
Oh, okay, so ni lazima baba aende ndo mcommunicate.
Eh.
Oh, so okay guys, vile tulikuwa tunasema we were waiting for the boyfriend akifika, oh not the boyfriend, not the boyfriend, yani the husband afike and then I will come back with the husband. Okay, thank you.